Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Ndugu zanguni, Mola wetu anasema nasi, enyi watu, nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na nikakutawanyeni mataifa, makabila. Utawanyo huo ama kuwaenezeni hivyo ili mfahamiane. Mbora katika ninyi ni yule mwenye kumcha Mola wake. Maneno haya aliyetuumba anatufahamisha ili maisha yaende, tunatakiwa tufahamiane. Kwa nini tufahamiane? Kwa sababu tuna miamala ya kiuchumi, tuna miamala ya kijamii. Watu wasipofahamiana hawatakuwa na mahusiano bora. Ngazi ya kwanza kufahamiana ni wanaume tuwafahamu wanawake na wanawake mtufahamu wanaume. Kwa nini? Katika maisha ya ndoa, mwanandoa usipomfahamu mwenzio utapata tabu sana, yani utakesha sana, utalia sana, alafu hilo chozi halitapata kulifuta. Tufahamiane ngazi ya jinsia. Kwa nini? Leo watu wengi wanahangaika kuandaa sherehe ya ndoa kubwa, lakini bahati mbaya wanawake mnakuja kwenye ndoa hamwajui wanaume, na sisi wanaume tunakwenda kwenye ndoa hatuwajui nani wanawake. Hili ni tatizo. Tutahangaika sana na magomvi kwenye ndoa, tutateseka, alafu majibu hayatapatikana. Karibuni katika semina, sote kwa pamoja tutafute majawabu. Kwa nini Mungu anataka tufahamiane? Ewe mwanamme, hebu mjue mke unayemuoa, lakini na ninyi mtujue. Hivi nyinyi mnatujua nyinyi? Mnatujua nyinyi? Eti nyinyi mashosti mnatujua? Hamjatujua nyie. Wanaume, miongoni mwa changamoto wanawake wanalia kwenye ndoa, wanaume tuna changamoto zetu. Kweli mnaandaa sherehe, sale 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 sale, msiniangushe. Huyu unayemwendea unamjua wewe. Ndani ya muda mfupi mnaanza kulia, simuelewi elewi na umuelewi tena huyo. Wanaume tuna changamoto 10. Wanaume tuna changamoto 10 zinawatesa wanawake. Moja ya changamoto wanawake kinachowatesa kwenye ndoa, wanaume wengi ni wagumu kusamehe. Yaani kimaumbile mwanamume, saikolojia mwanamume ni mgumu kutoa msamaha. Ikitokezea mke kamfumania mume ama mume amemfumania nani, mnadhani ni yupi akibembelezwa jambo linaisha mapema? Utapigwa kanga kidogo, chips kidogo, nimekusamehe lakini sikusahau. Au mnasemaje, kweli uongo? Haya, lakini itokee sasa mume kamfumania mkewe, kuna msamaha hapo? Wala hata kikao. Sasa hebu mjiulize, kwani wao wana moyo wa plastiki, ninyi mna moyo wa chuma? Tatizo nini? Kwa nini wanaume ni wagumu kusamehe? Ipo hivi kina mama, saikolojia ya wanaume huwa hawapendi kumwamrisha mke jambo moja mara kwa mara, anafanya nini? Anarudia. Mme akikupa agizo, sitaki jambo fulani, acha. Ukiendelea endelea, yule mume anawekeza kwenye moyo, anajua kwamba huyu mke hajaja jumla, kama gari bado safari inafanya nini? Inaendelea. Haya mambo huwa yanakera. Kuna baadhi ya wanaume wapole, unaweza ukaona mume wako mpole, unaamua kumkila, unakuwa jeuri, usikii. Yule mume mpole anakuchukulia poa tu, anakuangalia tu, anakuangalia tu, anakuangalia tu. Sasa mawili, kama hana hela atavumilia, ila anaweka mipango kwenye moyo, nikipata hela. Au mnasemaje wale? Sasa wanaume wewe unamchukulia poa mpole kwa sababu hana nini, ila anapiga hesabu, kisha kuangalia sana, akajua hapa hamna kitu. Anaishi na wewe, anasukuma siku tu, mradi wanawe afanye nini? Akipata hela, kama hana dini anakuwa na kimada, na kama ana dini anaweza akaamua aongeze mke wangapi jamani? Sasa anakuja mke wa pili, anamuelewa, akimwita tu kishafika, akikoa, nimesikia kama unaniita.
Wewe na jeuri yako utachina. Utaanza kusema hamna ukienda kwa waganga huyu, kumbe wewe huna viwango. Umevaa kiatu namba 10, mguu namba ngapi? Wanaume ni challenge chane. Kwa nini mwanamume anakosa kumsamehe mkewe? Mke mwenye kiburi. Mme kila akikwambia jambo utaki, yani unang'ang'ana. Alafu kuna kitu unajivunia. Kuna baadhi ya wanawake wao mnajidanganya, kwa maana kwa sababu unajiona wewe mzuri na huyu mume amekolea kwako kwa uzuri, unajua kwa uzuri wako huyu hata kuchoka. Kumbe uzuri wa mke kwenye moyo wa mume ni nini? Ni tabia na sio shepu. Kwani nyinyi hamjaona? Kuna wanawake wazuri, akitembea unamuelewa, lakini mume hana hisia naye. Watu wa nje wakikuona mume una mke mzuri wanatamani, lakini hawajui kumbe ndani wewe unaungua balaa. Au mnasemaje bwana? Lakini kuna wanawake ukimwangalia sura kama analia, akisimama akikaa umuelewi, akitabasamu akifanya nini umuelewi, lakini kwa mme, huyu mme kafa kaoza. Mwenzenu mtamu, mme akiingia tu anamwai baby wao, hapa. Anamfungua visikizo, karibu mume wangu, mkeo nimekuandalia mambo mangapi? Chakula tayari, maji tayari, na mimi mwenyewe ungependa uanze na nini? Chezea wewe. Wewe na sura zako nzuri, mapenzi huna, bonge la memkwa, kisilani, uso kama monja malimao. Kuna wanaume wanajuta. Mabwana mnasemaje, kweli sio kweli? Sikieni sauti ya wanaume.
Dharura.
Mwanamme kawaida anakuwa mgumu kusamehe kwa sababu huyu mke bado hajampatia. Lakini mkitujua, yani mkitujua, jamani, chumvi kwenye maji inagoma, mbuzi mbele ya mikono ya muuza supu wanagoma, wewe bado unapwaya wewe. Mambo yote kesho insha, tuseme inshallah. Nilipewa dakika 10 au niongeze 2. Changamoto za wanaume. Wanaume tumekuwa wagumu kusamehe tukizinguliwa, na inatokea hivi, baadhi ya wanaume wanakuwa wagumu kusamehe. Inawezekana ameshamchoka mke, na kwa kumchoka huko hata watokee watu wampe maneno ya busara kwenye kikao, anawaambia jamani, nyie kama mnataka muoeni nyie. Yaani mngejua huyu alivyokuwa na ulimi wa kipilipili mwanamke huyu, ukiingia ndani, yani yeye uso wake kakunja. Ukiingia ndani lazima ukutane na taarifa za madeni, mara kakopa dela, mara kakopa ni wewe tulipatana. Yaani jamani, hao hapo hapo. Maisha yenyewe haya wenzenu, tunatafuta mia kwa tochi, tukirudi nyumbani mapenzi kwa tochi. Jamani, mtatufanya tu scratch jamani. Tuhurumieni, niseme nisiseme. Wanaume moja ya tatizo lao ni wagumu kusamehe. Kwa nini mjue elimu hii? Ninyi wanawake unatakiwa mwanamke mjanja kila siku. Hebu jua mambo gani mmeo anapenda mfanyie, na mambo gani mmeo hapendi usimfanyie. Jifunze wewe ndio mshika hisia za mume, usimuudhi udhi. Wanaume hawapendi kuudhiwa udhiwa. Wanaume kawaida kiongozi akitoa agizo lazima alifanye nini? Sasa inapotokezea mume anatoa agizo, wewe mbishi kidogo kidogo kwenye moyo wa mume unaondoka. Kuna wanaume leo mnakaa na wanawake hata hisia kumwacha ngumu, unaomba dua bora afe aishi. Kweli sio kweli? Sasa lakini changamoto ya pili ya wanaume hii hapa. Wanaume walivyo ni wagumu kusema samahani mke wangu. Mnasemaje, kweli uongo? Yaani wanaume walivyo kujishusha huwa hawako tayari. Inawezekana kakukosea, kakufokea, lakini kule kujishusha anaona akijishusha kwamba atajidharaulisha. Baadhi ya wanaume yani ndivyo tulivyo sisi. Sasa mtakuja kwetu kwenye ndoa hamjatujua, unakuta unamfanyia mambo mengi, mmeo anakukosea. Mmoja ndio huyo niliwaambia, mmoja mke anamwambia mume wangu naondoka, lakini unavyoondoka ndani chumvi hamna. Mme kamwambia weka mikono yako, kaambia sawa. Mke kanyamaza. Mwanamume kaondoka zake, huku nyuma mke kapika chakula hakuweka chumvi. Sasa alivyokuja na mgeni akaanza anakula tonge la kwanza, mbona chumvi hamna? Naye kafatuka huko huko, nimeweka mikono yangu haijakolea. Wanasema na mpo. Hawa wanaume wenzangu, hiyo kauli itakuudhi au itabidi ujione wewe pimbi? Wanaume utakasirika, utajiona mjinga.
Lakini walivyo wanaume, kosa kafanya yeye bado atafanya nini? Atakufokea, kuonesha wanaume. Kumbe hamna cha wanaume, ujinga mtupu. Kwa nini mjue hili? Wanaume hawajui kusema samahani, hawajui kujishusha. Kwa hiyo ikitokezea una mme mbishi mbishi, sijajua huku Usukumani wanaume wapoje, wakiwakosea wanaomba radhi ama wege twentege tu. Manake Usukumani wanaume wanaomba samani, hawaombi samani. Wanaume, mwanamke ukimkosea sawa sawa na mwenzangu na ukimwambia nisamee mke wangu, samani mke wangu, ili neno samani dogo, lakini kisaikolojia unamwathiri mke. Mke anajua kwamba mimi kumbe ndani hapa ni muhimu, hadi mume wangu ananiomba nini? Lakini mke huyu atakupenda sana akilinganisha wanaume wengi walivyokuwa watemi, lakini mme wewe unamjali, unampa heshima yake. Wekeza wanaume, tuwekeze, changanye. Hata ukiwa mkali unapiga nyumbani, ukimwambia siurudi, nitavumilia. Kuna mara akakuelewa. Sasa wewe mkali unapiga na hela una, mapenzi una, kenge wewe. Huyu lazima akukimbie. Namaliza cha tatu, nimalize nisimalize? Zipo 10, napiga tatu tu afu 7 naziweka season ijayo. Tatu, wanaume wengi hawajui kusema asante mke wangu. Sikizeni, wasikieni wanawake huko wanaposhangilia. We nunda hapo. Wanaume wengi hatujui kusema asante mke wangu. Neno asante katika Qur'ani ndiyo msingi wa mahusiano. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La in shakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mkinishukuru nitawazidishia. Yaani kanuni ya Allah, kila neema anayokupa ukishukuru kwa kutoa sadaka, kwa kuzungumza maneno nini jamani, miguu yako kuileta kwenye vikao vya nini, angalieni huku, huku hapa, hapana, angalieni huku. Mnanielewa? Basi ile ukiambiwa asante mke wangu unafurahi ufurahi. Basi wanawake, wanaume wenzangu, yani wanapenda wanapofanya zile huduma ndani waambiwe asante. Mke anakupikia chakula kizuri, mwambie asante mke wangu. Tena mwambie ulikaakaaje, na wewe mwambie napika chemshi. Au mnasemaje? Wanawake wanatamani sana waambiwe asante, wasifiwe, neno shukurani kwa mapishi yao, lakini kwa mapambo yao, lakini hata kwenye show. Umefuta alifu, maana magoli yanatofautiana. Kuna goli mtangazaji anatangaza, anakwenda, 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 mpaka akisema hatari wanaume. Lakini kuna magoli mengine utasikia anakwenda moja migo. Hilo halina issue hilo. Sasa mme unampa bao tamu kweli kweli. Ana yuko nyanga nyanga, zile sehemu za shoti umempatia. Jamani, hamna wanaume mpaka wanapiga kelele. Bana, tulia wewe. Wanawake mpo. Kamata mtu akamatike, au mnasemaje? Asa mtoto wa kike katoka kwao, anakupikia chakula kizuri, kachumbari kaikata na wembe, yani nyembamba, anakutengea mpaka anakusubiri umsifie, anaamua kukuuliza chakula kizuri, unamsikia kinge kwa kibange kwambia. Inakera ikeli. Mnawaua hisia wake zenu. Mchane msichane. Hii kitchen mada ya kavu kavu bila vyombo hiyo. Mwanamke akisifiwa anazidi kuongeza huduma. Unajiona kabisa kwamba huduma zangu zinafanya nini? Zinakubalika. Kesho utaongeza uongezi. Mwenzenu mmoja baada ya kuona kila anapofanya huduma asifiwi, akijipamba, akimchomokea mume, kapaka lipstick zake, kagawa vyumba, anasema leo nikitabasamu kama indicator, anamchomokea, unanionaje baby? Kama nyani juu ya mti. Hivi kesho utarudia tena? Unaachaga kabisa huko. Sasa mwanamke mwenzenu baada ya kufa hisia alichoamua sasa hivi yeye kachumbari hana haja kukata kisu chembamba, anachukua panga tu nyanya anaikata kati anatenga. Dume lisiokuwa na maba likikatiwa kachumbari nyembamba alisemi hata na panga linakulaga tu. Nilikuwa Mbeya, wallahi nilikuwa Mbeya, naomba niwaambie nsiwaambie.
Mbeya, baada ya kufanya semina na kina mama, nikazungumzia mambo ambayo yanaua hisia za wanawake. Moja, kutokusifiwa. Mwanamke mmoja akasema, mimi na mume wangu, yani mume wangu hajui kunisifia, hajui hata kunionyesha ishara ya wivu, yani kapoa poa. Sasa sijui kama ananipenda ama anipendi. Yani upo upo unasubiri kufa tu. Sasa kilichotokea, akaniomba nikaenda, akanipeleka kwake. Tuliondoka kama kina mama watatu na mimi kwenye bajaji, nikaenda kurekebisha, mpaka leo tunaelewana vizuri. Yupo mwanamke anafanya huduma ndani, mume amsifie, hadi siku kaja jirani, kaja mgeni. Alipokuja mgeni, mke kamkaribisha mgeni, kaandaa chakula vizuri. Yule mgeni akaa chakula kumaliza, akamwomba, naomba shemeji aje hapa ni wageni mkiwa wawili. Kwa nini jamani? Kwa pamoja. Asema namshukuru Mwenyezi Mungu, chakula hiki kizuri, kama kuna wanawake wataalamu wa kupika, chakula kimepata mpikaji. E bwana, una raha sana wewe, huyu mke mwangalie. Na ninavyoona kwa huduma hii ya mapishi, huyu sekta zote kashiba huyu. Yaani mke anasifiwa na mgeni. Jamani, neema anayejua asiyekuwa nayo, si ndivyo hivyo eh? Mwenye nayo. Hivi wanawake, mme anapokuambia nakupenda mke wangu, mnajisikiaje? We mzuri kuliko wanawake wote kama hapa. Hata kama sio unalia na unasema na mimi mzuri. Baada ya kusema hayo,
Hii ni Mtoro TV.